Wa Manara TV, parade la Yanga limeshawasili hapa katika makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, na kinachoendelea hivi sasa tunaona pale juu katika basi ambalo Yanga wanalitumia kwenye parade hii, tunamwona rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, lakini pia tunamwona na makamu wake ndugu Arafat Haji wakiwa wapo na makombe yote ambao wameyapata msimu huu. Nazungumzia kombe la ligi kuu ya NBC Premier League, nazungumzia kombe la Muungano, nazungumzia kombe la CRDB na kombe la Ngao ya Jamii. Makombe yote ambayo Young Africans wameyapata wapo nayo pale juu kuhakikisha kwamba wanawaonyesha wananchi kwamba waliahidi kwamba wataenda kuyatafuta na wameyarudisha Jangwani. Makombe yote matano yapo hapa Jangwani, na kama unavyoona mashabiki wa klabu hii wamejitokeza kwa wingi hapa katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Engineer Hersi anaanza kuwaonyesha mashabiki sasa. Tunamwona Arafati pia pale yupo pale juu kuhakikisha kwamba wanaonyesha mashabiki wa Young Africans makombe haya. Engineer anawaambia mashabiki amkeni, waonyeshe kwamba wamefanikiwa kuyaleta makombe nyumbani. Hakika ni mafanikio makubwa sana kwa klabu ya Yanga. Tunaona kombe la Ngao ya Jamii hilo hapo linainuliwa sasa. Engineer anaambia wananchi wainuke. Yes, yes, yes. Yes, hii ni Young Africans na hapa ni Jangwani. Kombe la Ngao ya Jamii limeinuliwa. Na hili ni kombe la Muungano, ni kombe la Muungano ambao klabu ya Yanga wamelipata. Ni moja kati ya kombe ambalo Yanga wamelichukua msimu huu. Ni klabu ambayo inaonyesha kwamba imefanikiwa kwa kiasi kikubwa msimu huu. Na hili ni kombe la NBC Premier League, ligi kuu. Ni kombe la NBC Premier League, ligi kuu. Na Yanga wamelipata msimu huu wa 2024 2025, na hili ndilo kombe la mwisho Yanga kulinyanyua. Kombe la CRDB wamelinyanyua kule visiwani Zanzibar baada ya kumfunga Singida Black Stars. Wananchi wanaitikia kwa shangwe kubwa kwelikweli. Rais wa klabu ya Yanga akipiga makofi huku mashabiki wa klabu hiyo pia wakiimba GSM, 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 ambaye ni mwekezaji wa klabu hii. Mara baada ya mwekezaji huyu toka ashike achukue uwekezaji katika klabu hii, klabu hii imeonekana kuwa na mafanikio makubwa.
Sikia. Sikia. Toroka uje. Toroka uje kako. Toroka uje, sikia. Sikia.
Toroka uje! Toroka uje! Come on! Toroka uje! G, DJ G. Bana, mimi naamini kabisa. Yaani katikati ya Matiu pia makolo wapo. Hebu tugusie kitu cha makolo kwanza. Kama makolo mpo, poleni. Poleni makolo. Poleni sana makolo. Kolo na utaka, makolo na utaka. Wewe kolo. Hakikisha, hakikisha kijana wangu, hakikisha, hakikisha. Hakikisha bwana. Twende! Anzisha kama yenyewe. Jamani, tunasemaje? Sisi ndo mabingwa msimu mzima. Ngoja kwanza nibaki ground, nibaki ground mwanangu. Nibaki ground kwanza, nibaki ground. Nibaki ground, nibaki ground mwanangu G. Ngoma hiyo inalia na mimi naongea ili kusudi tuweze kuongea na hawa makolo vizuri. Kama makolo hapo atusikie. Jamani, habari ya kwanza, Yanga bado nafasi zipo. Kama unahitaji kujiunga na Yanga njoo upate burudani, si ndio? Vikombe vyote tumechukua sisi, lakini pia msimu ujao tunachukua vikombe tena vyote, ikiweka mabeseni tunachukua. Lakini sisi tumeshauriana tukasema hivi, watani wetu sisi wanunue kabati tuweze kuwapa vikombe viwili vya ukumbusho vikae pale. Tumechoka jamani, vikombe hivi vyote tumechukua sisi. Kwa nini unakaa kwenye timu ambayo inakupa pressure, inakupa mawazo, unazeeka mapema, umezaliwa mwaka 2000, una mistari mpaka kichwani, hujulikani. Njoo Yanga, we enjoy. Makolo, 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 tulia wewe. Let's go DJ. G.
G,
Whoa!
the DJ.
I say sijui itakuwaje. Sema tena. Hao makolo. Come on, come on. Hao makolo.
Tunapiga tendani, tunataka mpira, tunapiga tendani, tunataka mpira, tunapiga tendani. Sisi hatuwa watu wao, sisi wa kimataifa, sisi hatuwa watu wao, sisi wa kimataifa, sisi ndo mabingwa wao, hao makolo, sisi ndo mabingwa
Ni nyimbo za Mbosso ndo zinapigwa muda huu. Gari la Yanga likiwa linapita mitaa ya Vingunguti hapa. Ni mashabiki wana furaha na furaha inayo kwa mashabiki. Yaani kila kitu kinafanywa kuonesha furaha ambayo wanayo mashabiki wa Da Young African. Huu ndio ubingwa wao wa nne mfululizo wanapata wakiwa wanavunja rekodi ya timu yao ya Simba, timu ya wapinzani wao Simba Sports Club. Na hii inapigwa sasa hivi ni nyimbo ya Diamond akiwa na hii ni nyimbo ambayo inapigwa sasa hivi ni nyimbo ya Salama, Diamond akishirikishwa. Okay. Tunaona kwamba mashabiki wa Yanga wanalisindikiza gari lao mdogo mdogo, hakuna kupiga hatua tatu, ni hatua moja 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 moja. Watu waona haraka, watu waona haraka. Kuna wanasubiria vituo vyao kwa kusimama, na hakuna kituo ambacho kinakusubiriwa kwa wakati huu kama kituo cha Msimbazi. Yani ni mziki tu mwanzo mwisho, ni furaha mwanzo mwisho, ni ving'ora, maaskari, matrafiki wote kwa pamoja wakiwa wanasindikiza huu msululu wa Da Young African. Ni barabarani kabisa, mashabiki wa Yanga wakiwa wanacheza mziki, hawana habari, hawana nini, ni kuonesha furaha yao ambayo wanayo katika ardhi ya Tanzania. Hiki naona unafagia bwana, unafagia.
Poa poa. Nasema ni mwendo wa kufagia tu, ni mwendo wa kufagia barabara, mwendo wa kufagia barabara ili mabingwa mara 31 waweze kupita.
Unaonaje msafara wenu bwana? Unaona watu wamejaa sana.
Wewe mwenyewe unauona watu hawa bado tunataka tusimame pale kwa Viola pale masaa 5, kwa sababu tumewafunga tarehe 25 mara 5 mfululizo, tuna makombe 5 ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo pale kwa Viola tunataka tusimame masaa 5. Jamani Aviola, jamani Aviola amependa na Pacome, jamani Mpanzu amependwa na Pacome. Sema Mpanzu bonge la dada, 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 we dada, eh dada.
Mambo vipi bwana?
Safi kabisa ndugu yangu.
Kwanza unauonaje msafara wa Yanga leo?
Mimi kwanza niseme nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Kwa kweli msafara mzuri, msafara ambao umetulia, msafara ambao hauna mbambamba, msafara ambao wenye makombe matatu mfululizo, msafara ambaye hauna kitu aina chochote ambaye cha kutuzuia mbele yetu zaidi tu ya mheshimiwa ambaye anapita. Lazima tufate taasisi zote za nchi yetu Tanzania, na hususani sio nchi, hata kokote tulipo anapopita mheshimiwa lazima usubirie ili msafara uendelee na sisi msafara wetu uendelee. Kwa hiyo kikubwa kwamba nishukuru sana, msafara uko salama usalimini. Tunaelekea zetu hapa nani, tunapita njia ya Buguruni, Buguruni tunaingia pale Bungoni, Bungoni tunakuja hapa TFF.
Guruni ya msimami,
Subiri basi nisikilize mimi ninavyotaja msafara. Tunaingilia maeneo ya Buguruni, Buguruni pale tunaonesha kombe letu. Tutakapo kombe letu pale tunaenda kwa mkuu wa mkoa pale kidogo tunalionyesha kombe pale Bungoni. Tukitoka pale tunaingia maeneo pale ya TFF. Tukifika pale TFF sasa tunaanza sasa kuinua. La kwanza ti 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 ti. Wow! Ilipo unajua hilo? Ndio jamii hilo. La pili ti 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 ti. Ah, unajua nini? CRDB Benki hiyo. La tatu ti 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 ti. Ah, nini ujue? Ha?
ligi kuu,
Malizia mwenyewe sasa, mimi nikimalizia na kama na usilisahau la Zanzibar.
ligi kuu hiyo,
La Zanzibar usifanyaje? Ulisahau jua tuna mangapi?
muungano, muungano.
Wewe ndio utaja wewe. Jumla manne tuna hatua. Tukifika pale tunaambia jamani, ndugu zetu, mmeona haya, haya ndio tulikuwa tunahitaji, na ndio maana muda wote, saa yote tulikuwa tunapiga makelele kuhusiana na makombe. Tukitoka pale msafara unaongoza tena Msimbazi. Tukifika pale kwanza Msimbazi tunatulia tulia kidogo pale, tuna enjoy.
Tunauliza ndugu zetu jamani, nasikia basi mmeanza kulitengeneza nyie kabla ya Yanga. Haya, wa ubingwa gani mchukue kabla ya Yanga? Umeona jinsi mvombuka. Sasa tunakutoleni kombe letu. Tunaliua hapa. Alafu tunaambia Mpanzu, angalia Yanga hii ndio yenyewe. Yale makele pa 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 si Yanga, kuna Mpanzu kuna nani? Umeona? Kutoka pale tunainuka taratibu. Bigiboni taratibu. Jangwani tunaenda tunatulia. Shapati tunatambulisha mambo yetu, mambo yanaenda sawa. Basi kila mtu anatanyika anaenda nyumbani kwake.
Kwa kitu gani unakisubiria kwa hamu bwana mpaka sasa hivi?
Ah bwana, kitu ambacho nakisubiria kwa hamu hapa ni pale TFF na Msimbazi.
Kwa nini TFF?
Na si nimeuliza, si ndio vitu vyangu wewe umeniulizaje?
Ndio, natamani kujua kwa nini TFF.
Ah, wewe ngoja, wewe umeniulizaje?
Vitu gani unavitamani?
Vituo hivi TFF Msimbazi ndio vituo vyangu sasa navisubiri mimi kwa hamu. Na ndio maana muda wote hapa namsubiri kwanza waziri mkuu apite, akishapita ikitoka hapa tu TFF Msimbazi, Msimbazi nyumbani. Ndio kitu, lakini vituo vyangu ambavyo navihitaji mimi ni viwili, TFF Msimbazi.
Unahisi parade mtafanya baada ya miaka mingapi zaidi?
Ah, hii nafikiri baba Mwenyezi Mungu anichukue. Akinichukua Mwenyezi Mungu basi faida itaisha. Lakini kama nipo kwenye uhai kama hivi, faida inaendelea.
Miaka yote ya mbele huko.
Yaani hili linaendelea mpaka mwisho. Labda JSM aondoke. Wewe nakwambia kama JSM akija ukimuuliza sana kumwambia mimi nataka ubingwa. Labda JSM aondoke, lakini hili kombe nakwambia mpaka mimi napondoka mimi ndio kombe tunaacha. Lakini hapa bado tunaendelea. Na bado mai bado tunamtafuta tena. Tunagawa jamii, tuna ligi tutakapoanza mzunguko wa kwanza nimwambia kabisa sasa toa ishara. Kama mzunguko wa kwanza kianza nataka nikutane na Simba. Yaani mzunguko wa kwanza unaanza tu Simba. Wa pili Simba. Yaani haraka haraka ili mbele kwa tusianze kuulizana, mara Jamila, mara Mwajuma, mara Asha, mara siku nani, mara sikujua siku nani, hakuna. Ngawa jamii tukina ngawa jamii, mzigo wa kwanza tukianza tu nakutana na Kolo. Ndio nachotaka mimi. Na ubingwa bado, yani bado kabisa. Yaani unajua sasa ubingwa bado. Yaani tunataka yale makombe mpaka yani ile gorofa hadi mpaka makombe hapo mokee. Ndio tunahitaji sisi.
Unamzungumziaje Pacome bwana mchezaji wako?
Ah, sasa unamzungumzia, yani wewe ukizungumzia hata mwenyewe unaweza ukajibu. Yaani unazungumzia mtu ambaye analeta madhara muda wote kwa timu pinzani. Yaani mtu achana naye, hiyo hapaswi kuzungumziwa. Yaani wewe mtu ukimzungumzia ni sasa kwamba kama unamvunjia heshima. Wewe jamani mzuri sana. Kwa kweli Pacome ni mchezaji professional, mchezaji ambaye ametulia, mchezaji ambaye mzuri, ambaye mchezaji ameipa mafanikio Dar es Salaam Young Africans kwa kipindi cha msimu 24-25. Kwa kweli nampa pongezi na vile vile sio yeye peke yake, nampa pongezi kikosi kizima na benchi la ufundi na hususan viongozi wote waliopo jopo zima la Dar es Salaam Young Africans.
Asipo, asante sana mkuu. Bana, tupo Terminal 1 hapa tunawasubiria wachezaji wa Dar Young African pamoja na benchi la ufundi kurejea, na tupo na mashabiki wengi sana wa timu ya Dar Young African wakiwa wamevalia jezi zao za champion, mabingwa. Bwana mzee, watoto wa Mudi, unawaambiaje watoto wa Mudi kwanza kabla ya yote? Nataka uwakere watoto wa Mudi.
Kwanza watoto wa Mudi, mimi sio yake kuongea naye. Mimi kwanza nitakuwa niongee kidogo na Black Star kidogo, ambaye sasa hivi naona mtoto wa Mudi wakati tumemwacha Dar es Salaam anapika pika, mama yule, mama Adija yule anapika pika. Singida Black Star tulivuka naye kwenda kule Zanzibar. Walikwenda na kauli mbiu anakuambia na wao kombe hili wanalihitaji. Nikamwambia uzuri wa Zanzibar, ukikosa kombe unabeba hata tende. Mwisho wa siku sasa baada ya dakika 90 pia tumeona nani karudi na kombe la Golden Leaf, nani karudi na tende. Ila niwasifie kwanza Singida Black Star. Kwanza hawajakimbia medali. Unajua siku zote unapokimbia wewe sio mshindani. Angalia kwenye mechi ya tarehe 25, toto la Mudi linaona gele kuchukua kombe la Golden Leaf mimi hapa. Mwisho siku pia dakika 90 zilivyoisha, mtoto wa Mudi mbio ndani ya dakika 2 alivyotoka kwa Mkapa. Unajua mimi na mambo yangu ya kuchungulia yale. Mtoto wa Mudi alivyochomoka kwa Mkapa siku ile, ndani ya dakika 2 nakuja kuangalia hivi, wako Bunju kwenye mananasi kule kuna watu wamepani, wale watu wanakimbia rafiki yangu. La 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 la. Ila mimi naona yuko sahihi kukimbia. Unajua siku zote wahenga, unajua mimi natumia sana misamiati ya wahenga. Wahenga nakwambia mwenzako anapobeba kombe wewe unabeba nani medali. Yaani unavyobeba medali bila kuruka na kombe, hiyo sasa na ilizi. Sasa siku zote ilizi unaweza kuwa mchawi baadaye. Na ndio maana mtoto Mudi akajiongeza mbio. Walisema kwamba tuweze kutangaza kombe la Golden bila kumkaba Mpanzu. Juzi kama ile tarehe 25 vipi Mpanzu alikuwepo? Mimi niko naona kaptula tu pia imeenda kule. Mwili siuoni pia kaptula imerudi huko. Ila nimekuja kumuona alivyobiduka alivyoguduliwa na yule nani Israel Mwenda. Maana kuna mmoja alipigwa chenga akafichwa kwenye makwapa humu, nikaona yule Mpanzu kile kikaptula kile. Baadaye namuona Chali nikaona namna hiyo. Sasa Vipi bado wanatuimbia bado Mpanzu wala Mpanzu ana maajabu. Hata tulivyokwenda jana kule nao Singida Black Star na akamuiga mtoto wa Modi. Wakamuimba mchezaji wao anaitwa Soa. Unaona alivyoshughulikiwa Soa kule mpaka kala umeme. Mpira sio hasira, mpira tumia akili. Wewe muda unaambia siku zote vita sio nguvu, vita ni akili. Yanga ni professional. Unaona jana kakala umeme kule Soa. Kwa hiyo jinsi gani kwamba sisi tunavyoamua jambo kwamba hili tunalibeba, tunalibeba kweli. Haya, mtoto mmoja alisema analibeba. Amebeba nini? Labda maembe na makopo mjini hapa. Mimi nimebeba makombe yote manne. Leo mtayaona makombe yote manne. Ngao ya jamii, Toto Mudi nilibufuaga kwa Mkapa pale. Yeye bingwa mtu nikabeba kombe pale. Ligi kuu ninao mimi, kombe la shirikisho FA nalo mimi, muungano nao mimi. Makombe mangapi? Manne. Ah, mtoto wa Mudi. Taja mtoto bado Toyota matano yo. Bado kuna kombe lingine mwezi wa 7 tarehe 27 la Safari Lager nao tunakwala. Yaani sasa hivi tuambie kwamba hata likaletwa kombe kimvuli tunakwala ili mradi kumkomoa tu. Kwa hiyo sasa msimu umeshaisha, tuseme utotototo umeshaisha. Alovuna makelele kapanda, alopanda makelele kapanda kavuna makelele, alovuna alopanda mchicha kavuna. Na kama umepanda bange, hiyo kazi yako utashughuliwa na askari. Sasa kama unapanda bange mjini bwana askari. Na ndio maana niwaambie watu kwamba mkimwona mtoto wa Mudi yuko na kombe lolote msimu huu, toeni taarifa kituo cha polisi, au kwa msaada zaidi piga 112 wataarifu polisi. Kwanza achunguzwe mtoto wa Mudi kombe kalitoa wapi. Kwanza nyewe wenyewe tangia tuanze kubeba makombe ya Golden Nefu. Washawahi kuja kwenye uwanja wa kijeshi, huko nateremka marais, huko nateremka mawaziri, huku kuna kambi ya kijeshi, huku ma MP. Sasa tukaona mtoto wa Mudi anaweza kanijengea jengea kombe, tukaona bwana tuje tuteremkie huko airport. Na tumepewa kabisa ma MP wa kusindikiza kombe. Ukitaka kujua sisi ni wakurungu, hebu cheki ma MP wanasikiliza kombe mtoto wa Mudi. Na ndio maana ukiangalia hata sasa hivi kile kisanda chao kile haumuoni hapa. Wewe kwanza utakujaje na kisanda wale washa, yani unavovaa sanda na maana washakufa bado palapanda. Kwa hiyo wale wameshakufa wako majumbani huko. Na sasa na mimi nataka mfu kweli atembee, huwezi kutembea. Kama unavyoona jana mimi unaona melemeta kule Zanzibar kule. Kwamba nimemgaragaza Singida Black Stars asubuhi na mapema, nikawahi convoy, maana hii convoy uliyofanya leo hii Afrika Mashariki lazima isikike. Na ndio maana unaona hata gari leo tumeitoa Uswizi. Unaona gari lotion nne tumeitoa Uswizi. Sisi hatupaki fuso kwenye malori ya ndizi. Tunaweka kombe kwenye. Na ndio maana sasa hivi mtoto wa Mudi kama jiamini, mwambieni akate rufaa turudiane tena. Au katikati hapa sasa hamna ligi kuu hapa. Mwambieni aombe hata mechi ya kirafiki. Tena achague refa, achague uwanja, hata Bunju na mkanda kule. Na ndio maana hata siku tumwambia usipocheza leo utacheza hata kwa bakola. Mtoto wa Mudi hajaja pale. Kwa sasa hivi mtoto wa Mudi kwanza tunapokwenda kucheza mechi ile. Kwanza waandishi wa habari kwenye swala la dabi toeni. Sasa hivi ninapokwenda kucheza na watoto wa Mudi, kama anakwenda kucheza na Dodoma Jiji, utofauti ni Dodoma Jiji iliyochangamka. Au nikaenda mbali zaidi. Mtoto wa Mudi sasa hivi kwangu mimi nafananisha na mwembe wa uani. Ushawahi kukutana na mwembe wa uani maembe yakiwa yameiva? Una haja kupiga sonzo kule juu, unakamata lile tawi unatikisa tu maembe kama yote chini. Hey, au kule kwetu Iringa kuna pombe moja inaitwa mkangafu. Sasa au pombe ya nani ya ngomani. Unajua pombe ya ngomani? Pombe ya ngomani inawekwa pale pipa. Yaani hata mpita njia anajidibulia tu. Kwa sasa hivi mtoto wa Mudi kwangu mimi kama pombe ya ngomani najichotea tu kaka.
Kwa Singida na Dodoma Jiji ni timu bora kuliko hata Simba yenyewe.
Kwanza watoto wa Mudi wakati tunawabufua bufua wenzie alikuwa anasema ya hao wamedhaminiwa na GSM. Sasa hivi nani kinara kwa kugongwa? Sasa nani ambaye ni tuseme mpaka sasa hivi ni kwa sababu unaambia katika msafara, kwa msafara naweza nikasema lazima kuwa kuna kiongozi. Sasa tunakwenda Singida kabufuliwa na mimi mara ngapi? Mtoto wa Mudi kabufuliwa mara ngapi? Na magoli mangapi? Ukienda kitakwimu mtoto wa Mudi nimembufua mara 5. Kama ni mtoto anatoka form sekondari form 1 mpaka form 5. Sasa hivi nani kinara hapo? Kwa hiyo huyu ni familia, yani katika wale wote tuliwabufua bufua Singida, sijui Azamu, sijui nani, Dodoma, sijui Namungo, kinara wao mtoto wa Mudi ndo anaongozwa kwa kubufuliwa mara 5 goli 10.
Dodoma, Namungo.
Hilo sipivani sibovu hilo rafiki yangu. Najibufulia tu, alafu nanyoa waandishi habari tunakutana na wale watoto wa Mudi, mnasema eti dabi itoke wapi? Ule Dodoma Jiji tofauti. Kwanza wale Singida kumbufua mtoto wa Mudi kule wapi kule ilikuwa Babati kala tatu mzuka, kala tatu mzuka kule. Yaani kubufuliwa alikuwa na Singida wako bora, sema akakutana na sisi tuko bora. Baba kuna wachezaji pale kwangu mbele wanakaba mpaka comment ya kwenye Instagram. Kaka ni hatari sana.
Ahmed Ally alikuwa anasema kwamba kabla ubingwa hamjatoa, hamjakutana Simba na Yanga, alikuwa anasema kwamba Yanga mwaka jana wakati mmechukua ubingwa mlienda pale Msimbazi mkakatika viuno. Sasa mwaka huu mnaenda kufanya nini? Maana katika ahadi ambayo wamesema Ally Kamwe kwamba mtakaa pale masaa zaidi ya mawili.
Yes.
Sasa mtaenda katika viuno tena kama alivyosema Ahmed Ally au
Kwanza unajua mimi nimetoka sana Iringa. Kwanza nakumbuka ile miziki ya nyumbani ile. Nikitoka hapo na kwenda Kongo. Sasa Mkongo na ukiwa na la siku zote huwezi kukata namna hii. Kwa hiyo sasa tunavyokatika hivi sio tunakatika sisi, unajua tunamkatikia Mudi. Tarehe 23 tulimkatikia hivi. Hatukatiki. Kwa hiyo tukifika pale kwao pale, sio tunakatikia kwa sababu ya kombe. Tunamkatikia ile tarehe 8, tarehe 25 kwamba tulimkatikia hivi. Na pale tunakwenda kusimama masaa matatu tunakela. Lazima tupite pale pale tukawakele. Wewe kacheza finali karibu mbili. Kagongwa mbele ya rais pale nani ilikuwa Zanzibar kwenye kombe la shirikisho. Mbele ya rais, yani mimi kama ndo ningekuwa rais wa Zanzibar siku ile, ile toto limegongwa. Ningeambia sasa nyinyi mliogongwa kina Mpanzu laleli wote, Mpanzu fimbo, yule nani yule Kibu Denis fimbo, yule Debora naye fimbo, Mkwala fimbo. Mnagongwa mbele ya rais ile aibu kaka. Kwa hiyo unaona jinsi gani kacheza mashindano mengi lakini hata ana kombe la kusingizia. Na naomba yani wangenipa mimi mamlaka mimi sasa hivi ningesema kwenye ligi kuu Tanzania bara kama kulikuwa kuna mpigaji kelele ambao sasa hivi hajavuna kombe lolote, kwanza ahame nchi hii au ikiwezekana alale chini atandikwe bakora. Mtoto wa Mudi kavuna nini msimu huu jamani? Na mimi nilimwambia labda msimu huu bebe ujauzito, lakini sio kombe. Makombe anayo nani kaka? Nani anayo makombe sasa hivi?
Yanga anayo makombe.
Bwana, unasema?
Na alikuwa anasema kwamba timu yenu ya Yanga da Yanga Africa ina wazee wengi kiasi kwamba hamwezi mkapatalika kwa wachezaji wao ambao wana miaka 18, 20, 22 ndio mkubwa. Unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba watoto wa Mudi?
Kwanza mimi sijawahi kuona mtoto akaamka asubuhi akaenda kutafuta pesa au akaenda kutafuta kazi. Mtoto siku zote kukicha asubuhi analala tu, anasubiria baba kaniletea kitumbua. Na ndio maana ile tarehe 20 ilikuwa tarehe 24 walivyoitwa kwenye press kule, wao wakakataa hata kupokea simu, kwanza kama mzima kabisa hawapatikani. Alafu baada ya dakika 5 kama 6 akawa amepost picha. Mitoto ile kina Debora imelala, alafu imeandika pale kwamba ni muda wa kulala. Sasa watu wanatafuta mali, wewe unalala. Alafu mwisho wa siku unakuja kumlaumu nani? Watu wanatafuta mali, wewe bado umelala. Kwa hiyo sasa hivi kwanza sasa hivi si watu walisema sisi tuna wazee, alafu haya mzee kavuna nini na mtoto akavuna nini? Mtoto sasa hivi yupo nyumbani anaosha vyombo, baba bado anatafuta kwamba tarehe 27 unakwenda kubeba kombe lingine. Sasa hivi tunaongozana mimi na wewe makao makuu pale. Nenda ndani kaangalie kabati lile la makombe mpaka limeenda upande hivi kwa makombe. Nenda kwa watoto wa Mudi kule. Haya kuna makombe mawili matatu manne tu. Na tena hayo anayachukua kwenye timu mbovu mbovu. Mimi kwamba najidai nimembufua yeye. Sijui nielewana sijui. Unajua kuna kwenda kuchukulia kombe mapolini huko na kwenda kuchukulia kombe mjini. Kwa msimu uliopita alichukuliaga kombe huko huko kwa wafuga nani, kwa wafuga kwa lima korosho kwa Mtwara na Ngwida huko. Huko walikabidhiwaga na waziri wa misitu. Lakini mimi juzi leo umeona nimekabidhiwa kombe mbele yake. Kwa sababu nilikuwa namzidi pointi moja. Ina maana hata mwenyewe angepata ushindi siku alikuwa anaondoka na kombe la Golden, lakini nimembufua pale. Nimetangaza kombe la Golden Leaf. Ngao ya jamii, yeye bingwa mtetezi. Sijambufua mimi kwa mkaba wale. Nimembufua. Kwa hiyo ndio la. Unajua unavyotangaza kombe la Golden ukiwa umembufua, mnamuita si mtani sijui ambao mimi namuona kado Dodoma Jiji. Yaani inaleta la kweli kweli. Kwani mwenyewe keleki? Lazima keleke.
Tumeona leo ni Jumatatu na ni siku ya kazi. Lakini wananchi wamejaa sana hapa kuja kuwasubiria wachezaji pamoja na benchi la ufundi wa Yanga. Hii inamaanisha nini? Ndio ile usemi kwamba Yanga ni dude kubwa inaendelea kudhihirishwa.
Kwanza unaposema kwamba kwenye dude kubwa, kwanza kwenye sakata ile, mimi nakukumbusha kidogo. Kwenye lile sakata lile la mechi za kuahirishwa zile. Mtoto wa Mudi alikuwa anadai tarehe 15, tukamwambia hatuchezi ng'o. Alafu sisi tukaenda na mshiko kwa Mama Samia kule. Tukamwambia sisi matoko yetu hatuchezi ng'o mpaka fulani kamnani yule Mguto atoke, yule nani yule Kasongo atoke, bona nene tarehe ibadilishwe. Eh bwana, imebadilika haijabadilika?
Zote zimebadilika na watu wamejiuzuru.
Zote zimebadilika. Haya matako alotaka mtoto wa Mudi lipi limetekelezwa? Na tarehe 28 itakagome, tukamwambia ukigoma kuleta timu uwanjani utafute nchi ya kwenda kuishi, na tungemnyang'anya pointi 50. Na maana msimu ujao angekuwa anakwenda kucheza mabonde kuinama. Kwanza kitu kingine naiomba Wizara ya Michezo, wale marefa walioletwa tarehe 25 wale naomba waletwe kwenye ligi kuu Tanzania bara, yani msimu ujao 2025 26. Wakiletwa marefari kama wale jamaa wanaona kuliko hata VAR wale. Yani wale ukigusa hata kimbuli tu mwanangu faulo. Kwa hiyo wale wakiletwa msimu ujao, mechi ya kwanza ping mtoto wa Mudi kwa timu yake ile mbovu ile. Msimu 2025 26 27 huko mbele huko. Mtoto wa Mudi anakwenda kucheza championship. Timu mbovu ile kaka, shukuru marefari. Wewe mtu anakwenda nandi pale KMC anacheza mpaka 140 vipenalty kama vyote. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba angalia mipira yangu mimi. Hakuna ushawahi kuona refari mpira umeisha kaondolewa na Stewart. Nitaje mechi gani? Hamna. Lakini watoto wa Mudi mpira ukiisha tu Stewart utakuta anaenda wanawazingira wale marefari wanaondoka nao. Ukimwona refari anaondolewa na Stewart, ujue refari huyu alikuwa chakubanga chakubanga, alikuwa kaegemea Moja. Haya kwangu mimi. Hakuna nyie waandishi wa habari kwanza mkijaga hamchoke mboreki kwamba tunamdunda mtu tunaondoka pale tunashangilia kwamba Yanga kashamdufua mtu 5 4 6, kwani mwenyewe ogopi kwa raha hizi? Kama anateseka waambieni kwanza, niwaambie na kawimbo, niwaambie na kawimbo kidogo. Mtoto wa Mudi poleni kwa kukosa kombe, poleni na mtu wezi pole, tukutane msimu ujao pole, na tutabufua tena pole. Yanga mabingwa mabingwa.